Arabiu maarifatu dukhuli alwaqti, ni kujua muda wa kuingia wakati wa kuswali. Walkhamisu, na ya tano, istikbalu alqibla, ni kuelekea kibla kwa mwenye kuweza. Uko kwenye chombo cha usafiri huwezi kuelekea kibla, swali kule kule unakoona kwamba huwezi kupata kizunguzungu na kuanguka, wewe una udhuru. Una udhuru. Kwa hiyo yote haya, hizi sharti zote tano, liman qadira alayhi, atazifanya mtu ambaye ana uwezo wa kuzitekeleza. Sasa mtu ambaye ana uwezo kutekeleza hizi sharti tano alafu asitekeleze moja katika hizi, swala yake haiwezi kusudi. Swala yake haiwezi kusudi. Sin ma adadu rakaati salawati mafurudha, ni ngapi? Sijui kwa nini shehe akusema kama, akasema ma. Wazee wa nahwu, ma adadu rakaati salawati mafurudha, kwa nini akusema kam adad rakaati mafurudha? Ni ngapi rakaa, idadi ya rakaa za swala za faradhi? Swala za faradhi zote tano kwa siku, rakaa zake ni ngapi? Swala tano zina rakaa ngapi? Jim, jawabu anasema saba asharata rakaa, ni rakaa 17. Yaani swala zote tano zina rakaa 17, kuanzia alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. So unaulizwa hata rakaa zote za swala za faradhi ziko ngapi? Sema rakaa zote za swala ya faradhi ni 10 na ngapi? 17. Anaanza kuzitaja. Moja, anasema rakaatani fi subh, ni rakaa mbili za swala ya asubuhi. Wa waqtuha min tului alfajri sadiqi ila tului shamsi, na wakati wa swala ya asubuhi ni kuanzia inapochomoza alfajiri ya kweli mpaka linapochomoza jua. Huu ndio wakati wa swala ya subh. Min tului alfajri as-sadiq, toka itakapochomoza alfajiri ya kweli, ila tului shamsi, mpaka itakapochomoza jua, wakati wa alfajiri umeisha. Sasa hapa nilisema siku moja hapa, hatuwezi kujua sisi alfajiri sadiq ukiwa kwenye miji mikubwa kama hivi ambayo ina umeme, ina kila kitu, inakuwa ni shida sana kujua. Lakini kama unaenda pahala ambapo umeme hakuna, au watu wanaokaa pembezoni mwa bahari au maziwa au mito mikubwa, alfajiri sadiq wataijua. Alfajiri sadiq wataijua. Au watu wanaokaa kwenye visiwa wanaweza akajua alfajiri as-sadiq. Mbili, rakaa mbili za sala ya alfajiri. Anasema namba mbili, wa arba'u rakaati fi dhuhuri, na rakaa nne za swala ya dhuhuri. Kwa hiyo mbili na nne zinakuwa ngapi? Sita. Wa waktuha, anasema na wakati wa swala ya dhuhuri, min zawali shamsi, nitokea jua litakapofanya zawali. Zawali ni jua linakuwa liko katikati. Zawali ni kutoka pale katikati kuanza kuelekea upande wa magharibi. Hii ndio inaitwa zawali. Jua likiwa katikati likaanza kidogo tu kwenda upande wa magharibi, huo ndio wakati wa dhuhuri umeanza. Ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu, mpaka ifikie kivuli cha kila kitu kina urefu wa hicho kivuli. Sawa? Kuanzia jua likipinduka kutoka katikati likayumbia kidogo upande wa magharibi, umeanza wakati wa dhuhuri, mpaka jua liendelee likupige kivuli Ukikipima kivuli kilichopigwa na jua, ukajipima na wewe mwenyewe, mko sawa. Wakati wa dhuhuri hapo umefanya nini? Unaisha. Kwa hiyo ukiona wewe umesimama kwenye jua, ukaona kivuli chako kile, ukachukua kamba, ukaweka alama, ukaweka alama na kule, ukapima, ukaja ukajipima na wewe mwenyewe, au ukaweka kijiti, ukakisimamisha kijiti, ukaweka alama, kivuli cha kijiti hiki na urefu wa kijiti viko sawa, huo ndio mwisho wakati wa adhuhuri, mwisho kabisa. Kivuli cha kila kitu kiwe mfano wa hicho kitu basi. Kwa hiyo wa arba'u rakaati fi dhuhuri, na rakaa nne za dhuhuri. Wa waktuha, na wakati wa dhuhuri, min zawali shamsi, ni pale jua litakapopinduka, ila an yasira dhillu kulli shay, mpaka kifikie kivuli cha kila kitu, mithlahu, kina urefu wa hicho kitu. Basi kama ni chupa, kivuli chake sawa na chupa. Kama ni mti, kivuli chake sawa na mti. Kama ni mtu, kivuli chake kiwe sawa na mtu. Wakati wa dhuhuri unakwisha. Tatu, wa arba'u rakaati fil asr, na rakaa nne za alasiri. Kwa hiyo tunapata mbili za alfajiri, nne za alasiri, sita, za dhuhuri sita, na nne za dhuhuri na nne za alasiri zinakuwa 10. Anasema waktuha, na wakati wa swala ya alasiri, min masiri dhilli shay'in mithlahu ila ghurubi shams, ni kuanzia pale kivuli cha kitu kitakuwa kirefu kama hicho kitu chenyewe. Kuanzia hapo unaanza wakati wa alasiri ila ghurubi shamsi, mpaka jua litakapozama. Wakati wa alasiri nao umefanya nini? Umekwisha. Ukiswali wakati huo tena unaswali nje ya wakati. Kipimo ni kimoja tu, ili uhesabike umepata hiyo swala kwenye huo wakati, uwai raka moja. Swala zinazopindua wakati, Mtume anasema man adraka raka min alfajri kabla tului shams, atakayepata rakaa moja alfajiri kabla jua halijachomoza, ukawahi kupata rakaa moja, alafu ya pili unaiswali jua limeshafanya nini? Limeshachomoza. Faqad adraka subha, huyo mtu anaandikiwa ameipata asubuhi swala alfajiri ameipata vizuri. Sharti ni kuwahi rakaa moja kabla wakati wa hiyo swala haujaondoka. Waman adraka raka qabla ghurubi shams faqad adraka al-asr, na atakayewahi rakaa moja kabla jua halijazama, alafu rakaa zingine tatu za alasiri akaziswali wakati jua limeshafanya nini? Limezama. Mtume amesema faqad adraka al-asra, huyu mtu amepata alasiri. Kwa hiyo ni hivyo hivyo hata adhuhuri, ukiwahi rakaa moja ya adhuhuri kabla alasiri haijaingia, alafu zile tatu ukazipata ishaingia alasiri, umewahi nini? Umewahi adhuhuri. Si tumeelewana? Haya, anasema nne, wa thalathu rakaati fil maghrib, na rakaa tatu za swala ya magharibi. Wa waktuha, na wakati wa magharibi, min ghurubi shamsi, ni pale linapozama jua, ila ghiabi shafaqil ahmar, mpaka atakapopotea mawingu mekundu. Mawingu mekundu yakipotea basi.
Magharibi imeshafanya nini? Ishaondoka. Mawingu mekundu yakipotea, magharibi imeenda zake. Tano, anasema wa arba'u rakaati fil isha, na rakaa nne za swala ya isha. Wa waktuha, na wakati wa swala ya isha, min ghiyabi shafaqil ahmar, ni pale yatakapozama mawingu mekundu, ila tului lfajiri sadiqi, mpaka itakapochomoza alfajiri ya kweli. Maanake isha ina wakati mrefu mno, toka mawingu mekundu yatakapozama mpaka itakapochomoza alfajiri ya kweli, wakati wa isha unafanya nini? Kwa hiyo hizo zinakuwa ni rakaa 17 za swala ya faradhi. Swala zote za faradhi ni rakaa 17. Kwa hiyo 2 alfajiri, 4 ya dhuhuri, 4 ya alasiri, 3 magharibi na 4 isha. Sin masunanu attabi'atu lilfaraid, ni zipi sunna zinazofuata faradhi? Ni zipi sunna zinazoifuata faradhi? Jim, Shekhe anasema jawabu, rakatani kabla salati subh, kuna rakaa mbili kabla ya swala ya subuhi. Na hizi rakaa mbili kabla ya swala ya asubuhi huwezi kuziswali kabla haijaingia alfajiri sadiq, kabla haijaingia alfajiri ya kweli, kwa sababu kablia na baadia zinafuata faradhi. Kama ambavyo huwezi kusali faradhi kabla ya kuingia wakati wake, na kablia yake huwezi kuiswali kabla wakati haujaingia. Kwa hiyo rakaa mbili kabla ya swala ya subuhi kuna rakaa mbili, hizi ni sunna ambazo zinafuata faradhi. Wa arba'u kabla salati dhuhur, na rakaa nne kabla ya swala ya dhuhuri. Wa hadha kana yudawimu alaiha nabii sallallahu alaihi wasallam, hizi rakaa nne Mtume kazisisitiza kabla ya dhuhuri, kama alivyosisitiza rakaa mbili kabla ya alfajiri. Akasema rakaatani kabla alfajr khairu min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Atakayekuwa ameswali rakaa mbili kabla ya kuswali swala ya asubuhi amefanya jambo bora kubwa kuliko dunia na vilivyomo ndani. Sasa unaweza ukafika mbele za Mwenyezi Mungu ukashangaa, unapewa ujira wewe mpaka unajiuliza huu wangu, unaambiwa wewe ulikuwa umedumu na rakaa mbili kabla ya alfajiri. Sawa? Sasa shekhe anasema wa arba'u kabla salati dhuhur, na rakaa nne kabla ya swala ya dhuhuri. Na hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisemea vile vile, man salla arba kabla dhuhuri, atakayeswali rakaa nne kabla ya dhuhuri, kabla ya Mwenyezi Mungu atamharamisha na moto huyo mtu. Rakaa nne kabla ya adhuhuri. Na hizi Mtume alikuwa aziachi kwa hadithi ya Mama Aisha. Kwa sababu gani? Wametoa sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu wanasema adhuhuri ndio wakati tajiju nari, moto unachochewa. Kwa hiyo unaswali rakaa mbili, unatoa salamu, Unaswali rakaa mbili unatoa salamu, rakaa nne. Anasema wa arba'u ba'daha, na rakaa nne baada ya adhuhuri. Riwaya hiyo ipo. Kuna riwaya imekuja rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya dhuhuri, na kuna riwaya imekuja rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa nne baada ya adhuhuri. Sijui tumeelewana? Riwaya zote zipo, rakaa mbili kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri unaswali nne, ipo riwaya. Alafu kuna riwaya rakaa nne kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya adhuhuri, na riwaya rakaa nne baada ya adhuhuri. Kwa hiyo wala mtu asichanganyikiwe na hii. Wa arba'u kabla salati al-asr, na rakaa nne nyingine kabla ya swala ya alasiri. Wanazuoni wamekhtalifiana kuisahihisha hiyo hadithi. Wengine wanasema ni hadithun hasan, wengine wanasema ni hadithi dhaifu. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeswali arba rakaati kabla al-asr, atakayeswali rakaa nne kabla ya alasiri, Mwenyezi Mungu atamharamisha na moto. Nne kabla ya alasiri. Tunasema tashihi alhadithi wa tadhifiha ijtihad, kusahihisha hadithi na kuidhofisha ni ijtihadi za wanazuoni, yani wale jahabidha, wanazuoni waliobobea kwenye masuala ya hadithi. Wanazuoni waliobobea kwenye masuala ya hadithi. Ipo hadithi inakuwa ni mukhtalafu fi, wamehtilafiana, wapo wanaidhofisha na wapo wanaoisahihisha. Sasa aliyeisahihisha ataitumia na aliyeidhofisha anaweza akaitumia, kwa sababu hazihi fadailul a'mal. Sawa, amali za ziada inaweza ikatumika hadithi dhaifu. Amali za ziada, hadithi dhaifu inaweza ikatumika. Kwa hiyo wa arba'u kabla salati al-asr, na rakaa nne kabla ya swala ya alasiri. Wa rakatani kabla salati al-maghrib, na rakaa mbili kabla ya swala ya magharibi. Hizi zote ni sunna, nakwambia zinafuata faradhi. Hizi ni sunna zinazofuata faradhi. Pale pakishaadhiniwa magharibi tu, la ilaha illa Allah, unaomba dua baada ya adhana, unapiga rakaa mbili. Na hii imethibiti kwa maswahaba, walikuwa wanagombea nguzo baada ya adhana ya magharibi, walikuwa wanaswali rakaa mbili. Warakatani baadaha, na rakaa mbili baada ya swala ya magharibi. Kuna rakaa mbili kabla ya swala ya magharibi na rakaa mbili baada ya swala ya magharibi. Warakatani kabla salati al-isha, Shekhe anasema na rakaa mbili kabla ya swala ya isha. Warakatani baadaha, na rakaa mbili baada ya swala ya isha. Thumma alwitru, Shekhe anasema kisha ni swala ya witri. Na hapo ndio pazuri. Mtu anaweza akaswali hizo zote lakini witri akaacha. Naona balaa hiyo. Witri haiachwi. Witri haiachwi kwa sababu Mtume hakuacha witri safarini Na akiwa Madina hakuacha kuswali swala ya witri. Sasa ni sawa sawa uiswali mapema baada ya kumaliza Isha na rakaa mbili baada ya Isha ukaswali witri yako ukaenda zako nyumbani. Waman tamia ala alqiyami akharahu, atakayekuwa na matumaini ataamka usiku kuswali, basi hata iswali mapema, ataswali swala zake za usiku kisha aswali witri. Shekhe hapa katika hizi sunna hakusema rawatibu, amesema tabia. Hizi sunna zinafuata tu swala za faradhi, lakini rawatib ni rakaa 12 na katika riwaya nyingine rakaa 10. Sawa? Rawatib ni rakaa 12 na katika riwaya nyingine rakaa 10, kwa sababu riwaya nyingine kabla ya dhuhuri rakaa 2 na baada ya dhuhuri rakaa 2 vile vile, kwa hiyo zinakuwa 10. Kabla ya alfajiri rakaa 2, kabla ya dhuhuri rakaa 2, zinakuwa ngapi? 4. Baada ya dhuhuri rakaa 2, 6. Sawa? Baada ya magharibi rakaa 2, 8, na baada ya isha rakaa 2 zinakuwa 10. Hiyo riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili ni rakaa 12, kabla ya alfajiri rakaa 2, kabla ya dhuhuri rakaa 4 inakuwa 6, baada ya dhuhuri rakaa 2 zinakuwa 8, baada ya magharibi rakaa 2 zinakuwa 10, na baada ya isha rakaa 2 zinakuwa 12. Atakayezihifadhi hizi, Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Unajengewa nyumba peponi. Acha kugombana na haya matope tunayojengea hapa duniani. Matofali ya akhera ni matofali ya dhahabu na fedha. Tena sio dhahabu iliyochimbwa kutoka kwenye michanga na mawe, ikaingizwa kwenye moto. Dhahabu halisi, dhahabu aliyoiambia Mwenyezi Mungu kuwa ikawa. Peponi kuna nyumba zimeshajengwa na Mwenyezi Mungu, alafu kuna viwanja vimeachwa ujenge wewe kwa ibada zako. Sawa? Kama vile ambavyo ukisikia pepo ibaratu an basatin, pepo maana yake ni bustani, na bustani inakuwa na majani na miti, maua, ghasia, vurugu, mito, chemchemu, pepo. Sasa kuna kipande umeachwa wewe upande hiyo miti. Kuna kipande umeachwa wewe mwenyewe upande nini? Miti. Kuna adhkari ukizitaja kazi yake unapanda mti. Ukitaja mara moja umepanda mti mmoja. Ukisema mara mbili umepanda mti mwingine. Ukisema mara tatu umepanda mti mwingine. Na tukisema mti sio mti wa mnazi au wa mwembe jamani. Ukiambiwa mti, mti kweli. Mti mti kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mti mmoja wa peponi, mti mmoja wa peponi, ngamia atakimbia miaka 500. Mti huu mmoja tu, miaka 500 ngamia anakimbia, hajamaliza kivuli cha huo mti. Sasa kuna viwanja Mwenyezi Mungu ametuachia tupande miti, na kuna viwanja kisha panda yeye mwenyewe. Sasa kazi kwako mimi na wewe, tupande au tusipande, tujenge nyumba au Tusijenge. Wewe ukiswali rakaa 12 hizi rawatibu kwa siku, hakikatan umeshajenga nyumba, hakuna mashaka. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayana mashaka. Atakayeswali rakaa 12 za sunna, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi, hakuna shaka. Sasa wewe hii ulioko nayo duniani hii ya kujikinga tu usipate madhara, ujistiri basi, lakini hii utaiacha, watu wabaki wanagombana, watu wabaki wanarogana, watu wabaki hawasemeshani. Nyumba hiyo ya matope tu. Wewe jenga ya akhera, wakati watu wanagombana huku, wewe unatumia zile za kule akhera. Sasa ukiambiwa unajengewa nyumba, leo si tuko kwenye msikiti huu mzuri, una AC, una kila kitu. Nyumba unayojengewa usije ukaifananisha hata na huu msikiti. Hizi ni takataka hizi za dunia. Sisi tunaelewana? Sasa kama mti ngamia anakimbia miaka 500, nyumba itakuwaje? Nyumba ukiambiwa umejengewa, yaani wewe kwanza ukiambiwa umejengewa nyumba peponi, usije ukapiga picha nyumba hizi hapa za dunia, hata uione nzuri mpaka kichwa chako kikachanganyikiwa. Haifanani hata kidogo, hata kidogo. Nyumba kweli kwa maana ya nyumba. Na uzuri hiyo ukishajenga ukapewa hiyo huondoki. Yaani haitotokea siku eti umekufa sasa hiyo nyumba sasa umeiacha, hakuna hicho kitu. Ni maisha abadan, hakuna kufa tena. Hatujui huko miaka Mungu atasema sasa afanye nini, lakini ukiingia peponi umeingia. Ukishalipwa pepo ni yako, hakuna kuzeeka, hakuna kufa, hakuna kuzaa tena. Masala ya kuzaa ni hapa hapa duniani na kuzeeka ni hapa hapa duniani. Unazeeka ili ufe. Sasa kule unakula tu, unataka kuzeeka ya nini? Na kufa kule hakuna. Kufa hakuna, hakuna kuzeeka. Kama vile Mtume anasema mtu atakuwa ajui kama kumefika jioni, isipokuwa ataona tu mapazia yanashuka mle peponi. Unajua kumbe jioni imefanya nini? Imefika. Ha? Hakuna jua wala zamharira, hakuna jua. Jua litakaa na sisi kiyama kwa muda fulani tu, alafu litakunjwa kunjwa basi. Litakunjwa kunjwa basi, mambo yaishi. Kwa hiyo taa, yale matofali yenyewe yanawaka, yani huna haja wewe ya kuwasha taa ndani, yenyewe yanawaka tu, unaona kila kitu unavyoona ndani kama unavyoona nje. Kisha habari tumalizie hiyo sini ya witri. Anasema sin kama adadu rakaati witri, ni ngapi ya idadi ya swala ya witri? Jim anasema jawabu hiya ihda ashara rakaa. Anasema witri inakwenda mpaka rakaa 11. Wa waktuha, na wakati wa kuswali hiyo witri, baada salati al-isha, ni baada ya swala ya isha, ila tului alfajiri, mpaka itakapochomoza alfajiri. Mtume anasema fa idha khashita subha faautiri biwahida, Ukichelea kwamba alfajiri imeingia, basi swali witiri rakaa moja. Sawa? Kwa hiyo mtu anaweza akaswali witiri mpaka rakaa 11. Na mtu atakayeswali witiri na namna tofauti tofauti za kuswali. Aqalluha rakaa, uchache wa kusali witiri ni mtu kuswali rakaa moja, rakaa moja. Lakini mtu anaweza kasali rakaa tatu kwa mitindo yote miwili. Unaweza ukasali rakaa tatu zote, ya mwisho ukatoa salamu. Unaweza ukasali rakaa mbili ukatoa salamu, ukanyanyuka ukasali rakaa moja ukatoa salamu. Lakini ukishavuka hapo kwenye rakaa tatu ukaenda kwenye witiri kuanzia rakaa 5, 7, 9 mpaka 11, hizi tasuruduha sardan, hizi unaziswali mfululizo bila kukaa, unaenda kukaa kwenye rakaa ya mwisho. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa 8 akakaa tahiyatu, sawa, alafu akasimama akasali rakaa moja, zikawa 9. Lakini mtu anaruhusiwa kwamba aswali rakaa 5, ile ya 5 ndo akatoa salamu, au akasali rakaa 7, ile ya 7 ndo akatoa salamu, au akasali rakaa 9, ile ya 9 ndo akatoa salamu, au akasali rakaa 11, ile ya 11 ndo akatoa salamu. Kwa hiyo hizi rakaa za sunna ambazo zinafuata swala, faida yake ni kubwa sana, kwa sababu inakuwekea maandalizi mazuri ya pepo yako. Kila siku sisi tunazungumza moto tu, tuzungumze na pepo ili watu wawe na shauku nayo, watu waone raha kwenda huko peponi kwenyewe. Kwa hiyo peponi kuna mambo huko jamani, kuna raha zake, lakini raha zinataka watu wajipinde. Haya, muda uliobaki dakika 8 zimebaki kwa ajili ya maswali, kama kuna mtu ana swali. Naam.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salaam.
Siku moja nimeona mtu baada ya salatul fajri akaswali, akainuka akasali rakaa mbili.
Naam.
Nikamuuliza, baada ya alfajiri hakuna sala? Asema mimi nimechelewa, na kwa uzito wa rakaa mbili za kablia nazihesabika mimi. Hii imethibiti au katengeneza mwenyewe?
Imethibiti kwamba ni kweli baada ya swala ya alfajiri hautakiwi mtu kuswali mpaka jua lichomoze. Na wanazuoni wengine wanaona hivyo, kama mtu alikuwa hajaswali rakaa mbili za kabla ya alfajiri, asubiri jua lifanye nini? Lichomoze. Wengine wanaona hivyo. Lakini swala inayokataza ni swala isiyokuwa na sababu. Yaani wewe umejisikia kuswali, usiswali mpaka jua lifanye nini? Lichomoze. Lakini kama swala ina sababu kama hiyo ya kablia, unaswali hata kama umemaliza kuswali swala ya alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja pamemalizika kuswaliwa alfajiri, akamuona sahaba mmoja kanyanyuka anaswali. Akamuuliza, afajraini fil yawm, unaswali alfajiri mbili siku moja? Akamwambia hapana. Kama nilipokuja nilikuwa sijaswali rakaa mbili za kablia. Sawa? Kwa hiyo mtu anaweza akaswali, na kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana kuziswali rakaa 4 za suna ya dhuhuri baada ya alasiri, na Mtume amekataza kuswali baada ya alasiri, lakini mwenyewe kaonekana anaswali rakaa 4 baada ya alasiri. Na alivyouliza na masahaba akawaambia, wakati ninaweza kuswali ya dhuhuri walikuja wageni, kwa hiyo wakanishughulisha, sikuweza kuswali. Kwa hiyo ndio hizi unazoziona mimi naziswali hapa. Kwa hiyo swala isiyokuwa na sababu hairuhusiwi kuswali nyakati zilizokatazwa, lakini yenye sababu Utaswali hata nyakati zilizokatazwa. Swali jingine. Na
Hizi sunna ambazo unaweza ukaziswali baada ya alasiri au baada ya swala ya sunna ni zile ambazo wewe una kawaida ya kuziswali kila muda au imekupita tu kwa siku ile ukaamua sasa kuziswali?
wanazuoni wanasema mtu ambaye anaweza akalipa sunna hasa hizi rawatib ni yule almudawimu alaiha, ni yule anayedumu nazo, kwa sababu aslan sunna huwa hailipwi. Asli ya sunna hakuna kulipa sunna, sunna ikikupita basi. Lakini wamesema hizi rawatib kama mtu ana kawaida, ni kawaida yake kuziswali, alafu ikatokea udhuru yeye kuswali, huyu sasa atafanya nini? Atalipa zile ambazo zimempita. Lakini wewe mara unaswali, mara huziswali, mara unaswali tu za dhuhuri, za magharibi na isha kuswali, wewe sio sahibu la ada. Wewe sio sahibu ala ada, sio kawaida yako.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sema shekhe, swala ya sunna magharibi pale panapoadhiniwa magharibi rakaa kuna rakaa mbili. Saa ingine labda kuna baadhi naweza nikaenda msikiti mwingine baada ya adhana nikasimama nikafuata swala ya faradhi ya magharibi.
Ukiwa umeingia msikiti wameadhini tu magharibi na kukimu, huwezi kupata huo muda wa kuswali rakaa mbili. Kwa hiyo lazima uingie kwenye swala ya faradhi. Kwa sababu Mtume anasema idha uqimati salatu fala salata illa almaktuba, ikishakimiwa swala isiswaliwe swala nyingine isipokuwa hiyo swala ya faradhi. Basi wakiadhini na kukimu fataka hiyo imekupita. Kama ulikuwa na nia na ulikuwa ni kawaida yako, Mwenyezi Mungu atakulipa, atakuandikia. Swali jingine. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nauliza kidogo pale kujua hizi swala raka nne hizi sunna raka nne hizi kabla ya dhuhuri na raka nne kabla ya asiri, hizi sunna hizi zinapatikana vipi raka nne hizi?
Unaswali rakaa mbili unatoa salamu, unaswali rakaa mbili tena unatoa salamu. Salatu al-laili wan-nahari mathna mathna. Mtume anasema swala ya usiku na mchana ni rakaa mbili mbili. Kila baada ya rakaa mbili unatoa salamu. Kila baada ya rakaa mbili unatoa salamu.
Kwa hiyo zile zote zinakuwa tahiyatul masjidi au zinakuwa ni yake inakuwaje?
Tahiyatul masjid ni kitu kingine na hizo ni kitu kingine. Tahiyatul masjid ni rakaa mbili tu. Tahiyatul masjid haziwezi kuwa rakaa nne, ni mbili tu. Kwa hiyo ukiingia msikitini kama wakati unatosha, utaswali rakaa mbili tahiyatul masjid, alafu utaswali rakaa mbili utatoa salamu, utaswali tena rakaa mbili utatoa salamu. Lakini ukiingia wakati umebana, yani huwezi kupata wakati wa kusali rakaa mbili tahiyatul masjid, alafu tena uswali rakaa mbili na rakaa mbili tena, muda huo haupo. Utaswali, utanuia zile kablia zile rakaa nne, utaswali mbili utatoa salamu, utaswali mbili utatoa salamu, na zile tahiyatul masjid zitakuwa zimeingia humo automatically. Sawa bwana? Ni sawa sawa na umekuja msikitini umekuta watu wanaswali, huwezi ukasema sasa mimi naanza kuswali rakaa mbili tahiyatul masjid, itabidi uingie kwenye swala moja kwa moja. Lakini utaandikiwa tahiyatul masjid kama ni kawaida yako kuswali tahiyatul masjid, mle kwenye swala ya faradhi utaandikiwa hiyo tahiyatu almasjid. Swali la mwisho.
Naam. Wa alaikum salam.
Tunazungumzia kulipwa kama anakuwa anajua ibada za sunna analipa. Je, ibada za sunna tofauti na swala, mfano funga ya Arafa au Ashura na nyinginezo, sio kwenye sunna za swala, lakini nyinginezo, na mtu vile vile ikiwepo anaweza akalipa hizo.
Hawezi kulipa. Saumu ya Arafa ikikupita imekupita, na saumu ya Ashura ikikupita imekupita. Maanake hivi vitu vinapatikana mara moja tu kwa mwaka, havijirudii.
Mtu ndio ni kawaida yake, yani miaka hivi na miaka hivi.
Na kama ana udhuru alipi, lakini Mwenyezi Mungu atamwandikia kama kafunga. Yaani kwa mfano saumu ya Arafa imekukuta we ni mgonjwa, na wewe ilikuwa ni kawaida wako miaka yote kufunga, au Ashura, we ni mgonjwa au uko safari hukuweza kufunga, Mwenyezi Mungu atakuandikia kama umefunga. Lakini huwezi kusema eti mimi nalipa saumu siku nyingine. Kwani wewe kufunga si unataka malipo? Malipo tayari yashathibiti, basi habari zimekwisha.
Tofauti yake nini na huku kwenye swala? Mfano mtu ikipita ya tahajjud usiku anaambiwa anaruhusiwa ataswali.
Tofauti yake ni kwamba haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa maswahaba aliyepitwa na saumu ya Arafa au Ashura kwamba alikuwa anaikafa. Lakini hizi huku zimeonekana maswahaba walikuwa wanaziswali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio tofauti. Kwa sababu hizi ni ibada huku. Zile alizozifanya tutafanya, zile alizoziacha tutaacha. Na maswali kama hayo alikuja, aliulizwa Mama Aisha, aliulizwa na mama mmoja, akamwambia, sasa kwa nini tunaambiwa sisi wanawake tukiwa kwenye siku zetu tumeacha kufunga tulipe swaumu? Kwa nini swala hatuambiwi tulipe? Mama Aisha akamshangaa yule mama, akamuuliza, aharuriyati anti, wewe ni mwanamke kutoka Haruria? Manake ndio wenye maswali ya design hii. Mama Aisha akamwambia, hakadha umirna, sisi tulivyoamrishwa ni hivi, tulipe swaumu, hatujaamrishwa kulipa. Unajua wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba maswali yalikuwa kidogo. Ndio maana huwezi kukuta maswahaba sijui waliikhtilafiana, sijui walifanyana, huwezi kukuta, kwa sababu maswali yalikuwa kidogo, kwa sababu na ulikuwa huwezi kuleta maswali mengi, kwa sababu wahai unashuka kila tukio, kila tukio wahai unashuka, kila tukio wahai unashuka, kila tukio wahai unashuka, kila tukio wahai unashuka. Lakini baada ya kuondoka maswahaba, wakaondoka matabi, maswali sasa yakaanza. Sasa maswali yakianza ndio sasa unakuta wanazuoni wa fiqh sasa kuna maswali wanajibu hajawahi kuulizwa. Yaani hata ikitokea kwamba hili jambo halijatokea, alishaliandikia jawabu lake, vitu kama hivyo. Kwa sababu maswali sasa yanaanza kuwa mengi. Sasa watu wanaofuata maimamu, ikitokea 1 2 3 tufanyeje? Ikitokea 1 2 3 tufanyeje? Ikitokea moja, masahaba walikuwa waulizi namna hiyo. Ukiona maswali ya masahaba kwenye Qur'ani machache tu, yasalunaka anil mahid, yasaluka ani ahila, yasalunaka madha yunfikun, maswali machache tu ndio walikuwa wanauliza. Mengi yalikuwa hayapo. Lakini leo sisi tuna maswali lukuki. Watu wamekuja kwa Imam Maliki ana maswali 40. Imam Maliki kajibu maswali 6 tu, sijui 4 sijui 6. Kaambia Imam, tumetoka mbali tumekuja kukuuliza. Akamwambia, kawaambie Maliki hayo mengine mliomuuliza hajui. Hajui majawabu yake hana. Kuisha habari. Maswali yamekuwa mengi baada ya kuondoka maswahaba na sasa sisi ndio wenye maswali mengi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum.